Bro, mimi huwezi nifanya kitu.
Ramsey, Ramsey.
Levyne toka.
Ah, wacha brother atoe nguo.
Huyu anafanya nini?
Bro, sio nguo, bro, sio nguo.
Hello, hello, hello. What's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, I'm here with another episode. So, after what happened, mlijua cha kili happen. I'm back here. Je, amekuja hapa akanitafuta, anasema bado Levyne, mimi sijakubali. Nataka kuongea. Brother yake amezingatia sana, akasema kwamba nataka kuongea na mimi. Nikamwambia Ramsey about that, Ramsey akasema mimi lazima niwe hapo. So nikasema kama Ramsey basi amekubali hapo, mimi siwezi mkataza. Mwanzo mnajuanga Ramsey anakuanga karibu na mimi sana. So Ramsey kwa hapa hivi. So we are here to hear about other things. Je, alikuwa amesuggest kwamba nataka kumeet na Obina, lakini tukasema kwanza for now it's a bit impossible because we need to know the kitu anataka kuongelea about Obina ni gani before they meet him. So guys, kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Let's hit 90K subscribers tukielekea 100. Thank you so much for 80K subscribers. So guys, stay tuned, msitoke na tujue kwenda vipi. Ramsey, mambo vipi? Watu wamekumiss bana.
Fresh. Hata mimi nimewamiss sana. Wanafamilia, hi. Hope mko fit, hope mnaenda fine. Mi hapa hivi bana, niko fiti bana. Napumua.
Uko fiti?
Niko fiti. Nimewamiss sana tena sana. Nimewamiss kuambia kama kawa kama dawa. Una make sure umetuma kale ka emoji. So guys, by the way, to hizi issues zenye zimekuwa hapa hivi pia nimekuja nikawa low kiasi, nikawa na stress. Na nikapotea kiasi, lakini now I'm back. Nimepotea, imekuwa siku kama tatu. Sijakuwa, lakini now nimerudi and I thank God, na pia nawashukuru sana nyi kama wanafamilia wenye mmetusupport pale penye mliwezewa mpaka nikaweza kufika penye nilifika, na we thank God Obina akarudi na yuko, hata kama sahii haonekani but ataonekana tu. Kuna vitu ambazo lazima kwanza tuzieke sawa sawa so that tunaweza leta kwanza tena Obina tena hapa kwa kamera. Cause mi nilifanya kufika kwa Daktari Obina na mingi sana tuliongea naye yenye siwezi share hapa hivi, na mingi sana alinielekeza nizifanye, na mimi nikamwahidi kuwa nitafanya, na vitu mingi sana aliniambia zenye pia nitataka kuongea hapa hivi. Vitu mingi sana by then niliambiwa, na hizo lazima tu niziseme. Hizo aliniambia nikiongea hazina tatizo, lazima tu niweke watu wazi so that tujue kidudu mtu kiko wapi na kinatokea wapi hivyo. Unaona? So sijui niongee kwa sahi ama utanipea muda mwingine niongee.
Kama ha?
Niongee kwa sahi ama sijui utanipea muda mwingine niongee. Yaani bado
Naweza guzia tu kidogo kidogo tu, hiyo nitakutafutia muda tuongee na wewe. Guzia tu kadogo.
Okay. Huyu jamaa huyu wa katikati huyu.
Huyo.
Huyu mwana anakaa kama suspect wa wanawake.
Sasa
Huyu jamaa alikwambia anaitwa nani?
niambia, hata nimesahau jina. Uliambia tu.
Gideon, Gidi.
Gidi.
Yeah,
Anaitwa Gidi, si ndio? Hii ndio jina yako iko kwa ID, si ndio?
kabisa.
Jina ingine una?
To Gideon Blessing.
Simon nani?
Simon umepima jina kwenyu bro.
So hujui Simon nani?
Simon mimi simjui bro.
Alafu mimi nikiongea na mwanaume sipendi nikiongea na mwanaume alafu ana smile.
Kawaida.
Napenda nikiongea like na unanijibu kitu nakuuliza, sawa?
Ramsey kuja na mabaya.
No, cause kubeba ufala ndio kitu yenye tulikataa. Unaona? Na tulisema kitakachozaliwa lazima tutakinyonyesha.
Kabisa.
So wewe ni brother ya Jay.
Yeah.
Jay anafanya kazi gani?
Jay amekuwa Jay ni anafanya
Unajua cha kunijibu eti amekuwa, nimekuuliza Jay anafanya kazi gani?
Jay amekuwa akifanya music na side hustle, unasikia?
Amekuwa akifanya.
Yeah. Fanya music na side hustle.
Side hustle ndio kazi gani? Side hustle iko sangi, unajua ukisema about ama wewe una
Okay, sasa anafanya mjengo hivi, akipata mjengo anafanya. Yaani kazi iko tayari tu yeye anapita.
Jay, umerudi nomo?
Je, unajua huyo?
Umerudi nomo?
Acha kwanza bro, niko na swali. Bro, ni aje? Unajua huyo?
Najua sasa hata ndo nataka, nimesikia umesema sijui umeleta Ramsey. Sasa Kwanza ningependa tu nijue nilikosea wapi ndo at least.
Kitu ya kwanza swali langu, unamjua huyu?
Sasa si nimesikia umesema anaitwa Ramsey.
So humjui?
Sasa namjua na nimekutana naye.
Unijui?
Bro anasema hajai kuona mahali popote, hajai kuona hata kidogo.
Na hivyo naendelea tu kujiconfuse. So guys, I'm here to clarify something. Namshukuru Mwenyezi Mungu siku hizi najua kizungu kiasi. Kama naweza tamka the word clarify, mjue kwamba kizungu nimeshika. Unajua nyinyi, je, ulikuja hapo ukajifanya kuwa wewe, mara wewe hujui mambo mingi, mara wewe ni mtu sijui yupi. Lakini to be honest, na nikiwaambia na hii siogopi, Levyne, kwa sasa hii nitakwambia kuwa kama kuna maagent wa Sally ndiye hawa sasa. Unaona? And hii nakwambia kulingana venye mwenyewe niliambiwa. Unanipata tu vizuri? Na nyamaza, wacha kujifanya hujui Sally.
Anajua kitu muhimu inafaa before unitaje jina ama unitaje na mtu inafaa nijue huyu mtu ni nani.
Wewe hujui Sally?
Kwanza nimeambiwa vizuri ati
Bro, mimi tunaniambia sijui Sally whatever whatever.
cheki kidi kidogo, kidi kidogo.
Me I don't know that people you asking me.
Unajua Levyne tumekutana naye tukiwa na bro. At least sahii nasikia niko fit, unaona? Nikauliza Levyne, hawa watu nasema sijui nimeharibu harusi, sijui nimefanya nini. Hawa watu si ufanye upange mpango ili utukutanishe nao ili at least nijue ni akina nani na nilifanya hii kitu lini, and at least nijue.
Yeye anasema hajui Farida, hajui Sally.
So sahii amekuja na wewe na ametaja watu wengi sana. Alinitajia Farida ndo huyo mimi mwenye najua na alinitajia na ni mtu tumekutana na yeye siku zingine mingi sana zimepita. So najua nilikuwa nataka nijue like hao watu wengine mbona hajakuja nao. Juu amenipigia akasema nimepatana na Ramsey na hao watu kuja tuweze kujua hii maneno na kwa namna gani. Sasa mimi nilikuwa nataka tu nikuje at least nijue juu najua vitu kama hizo ni vitu zingine kubwa sana. Ni vitu yani ni vitu zingine yenye kama hata ikuwe ni mimi ndo nimefanyiwa hivyo haiwezi kuwa poa na mimi.
Kumbe unajua ni vitu kubwa.
So nilikuwa nataka tu nijue bro, nilifanya nini, nilifanya lini bro. Juu yani
Ni kama naongea na mtu mwenye hajielewi. Because there's no way unaweza kuja ufanye kitu alafu saa hizi unajifanya kama akili imepotea. Unajua sababu gani nimekuuliza brother yako anafanya kazi gani?
Sijui ni kwa nini unajua. Mimi ukiniuliza lazima ukuwe na sababu wajua. Nimengoja uniambie sababu ya swali lako lakini kiukweli bado sijapata jawabu. Sawa hivi nasubiri mwenyewe ukaniambia jawabu maanake ni kama mfahamu kabisa kuniliko mimi kama ndugu yake.
First kwanza acha niseme kitu Levyne. This naiweka open kuwa hii all behind this story yote venye inaendelea. I think watu wengi sana walikuwa wanasema not that natetea Sally ama tumepatana mahali tukaongea. No, nasema according kulingana na kitu ambacho nimesema, nimetumwa niseme na nikieke wazi. Unapata tu vizuri? Sally mtu mwenye ako all hizi drama zote, all hizi vitu zenye zinafanyika zote ni mganga wake Sally. Mtu mwenye Sally anaendanga kumuona ndio mwenye ako all this, ako behind ya hii story yote. Sijui kama mnanielewa ama.
Nishakuelewa but so unajua swali sasa hapo swali langu linabaki nikijiuliza ni kitu kipi kinafanya ambacho Shedi alifanyia mganga ama Obina akafanyia mganga ama nani nani akakuja kwanza kuwafanyia hivyo, kama anasema kwamba Sally anawatumia kina Sally na wao pia unasema wako pamoja na wao.
Nakujibu. Sasa acha nikujibu. Sally kurukaruka kwake kwa wanaume akienda huku na huku na huku si kupenda kwake. Sally akipatana na huyu jamaa ambaye anakujanga kama amejifunika sura, sasa huyo ndio mganga. Wanipata? Huyo ndio mganga. Vitu zingine sitaziweka wazi, vitu zingine Obina venye imesemekana inafaa aende aone daktari wake, ataenda na atadili na vitu zingine. Unaona?
Lakini one thing mimi naweza ongeza, kuna kitu Obina ameongea hapo akasema like mimi hata kama ni kutumika wewe ndio mkubwa ama nini, hakuna kusamehe.
Ya amesema hakuna kusamehe cause hiyo naye ni ukweli.
Haifai asamee. And hata suggestion ya daktari wake iko hivyo. Unaona? Cause kumaliza huyu mtu nguvu, nyamaza.
Sasa unataka kufanya nini? Yaani kama maanishaje?
Okay, so akili imeanza kukuja, si ndio?
Ah ah. Si ati hivyo bro.
Bro, usikuwe mkali kwa bro.
Kama namaanishaje?
Unaona, hata nikiwa mkali nothing utafanya. Umesikia?
Usikuwe mkali kwa bro.
Acha nikwambie kweli, hata nikiwa mkali hakuna kitu utafanya.
Bro, mimi nakwambia kwa sababu unajua kila mtu anajijua. Unajua wewe unaweza jiona wewe ni mkubwa, lakini kwa hii dunia
Ah.
Niwashikie mic yangu,
haujui.
Acha
niwashikie mic
Ndio maana mimi nakwambia,
nikwambie.
yangu jamani.
wewe unaona
So
Acha nikwambie.
ni kama brother yangu.
tafadhali, tafadhali tukae wapole, tusijaribu kupigana, tusipigane.
Sikiza. Mimi nitakwambia kitu kimoja, nitakwambia kitu kimoja. Wewe usifikirie venye ulikuja hapa ukatishia Levyne, eti pia mimi utakuja unitishie, sawa?
Bro, ndio nakwambia I will keep protecting my brother forever until I die and nobody can do me anything.
So iko hivi, iko hivi, iko
And I'm ready to do that.
So mimi
hivi, iko hivi, iko hivi.
Eh.
Please, please, please guys, guys, nisikizeni,
sipigiwangi kifua, sawa? Mimi sipigiwangi kifua, umesikia?
Bro, hata pia mimi sipigwangi kifua.
nisikizeni. Ramsey, Ramsey, Ramsey,
So
Na
kata
relax.
usiponisikiza mimi sitakusikiza bro.
Ramsey, Ramsey, come, come kidogo, come kidogo. Let's chill, staki, staki.
Mimi asijaribu kunitupia kifua, unaona? Unaona?
Uli bro wangu.
Sasa kama ni brother, ona.
Lazima nimprotect.
So
So wewe ona, sikiza.
Nimesema bro wangu, tulielewana bro wangu.
Wewe mprotect wewe utamprotect, lakini mimi nitakwambia siwezi nikakuogopa.
Sikia. Sikia bro wangu. Nilikwambia nyinyi acheni kuzingizia bro wangu. Mlinituma nifuatilie sijui vitu zake YouTube, sijui kwa online nimefuatilia. Niliambia bro ako na shida, najua kenye kinamwingilia. So ile vitu mnaendelea kumtreat ni mkimtishatisha maisha kwa online, mara mnamtumia tumia watu, hatakubali. Saizi bro amewambia hata hakujui wewe, sijui ni nani.
Kwanza simama hivi, kuja hapa. Kuja hapa, usimama hapa.
Mimi usinishi bro, bro,
check it. Stop, stop, stop it.
Simama hapa.
Stop it, stop it. Guys, please.
bro, bro, mimi usinishike.
Tafadhali, wacha, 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 wacha.
Mimi naweza wavuruga.
Check, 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 bro.
Bro,
Please, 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 please.
bro,
Come, come. Stop, stop it. Angalia.
bro, bro, mimi nakuingia vidingi mpaka ushangae bro.
Stop, stop, stop it, stop it.
Mwezi nifanya kitu.
Stop it, stop it, please.
Acha nichukue menje yangu.
Stop it, bro. Chukua. Tafadhali, stop it. Stop it, stop it, stop it, stop it.
Bro, mimi huwezi nifanya kitu.
Tafadhali, Ramsey, Ramsey.
Levyne, toka.
Huyu anafanya nini?
Wacha brother atoe nguo. Bro, chukua nguo, bro, chukua nguo. What?